Nitakueleza habari ya binti mmoja, mwana wa panopano, mtoto wa tajiri sana, kwao baba yake zipo, hajui shida yule mtoto, afaa kulalia sufi mageti matatu kwao na walinzi kila pahala, lakini akampenda muuza matunda wa Kariakoo na amempenda Tasliti. Tasliti ni kupenda kitu kuliko maelezo, kuliko kiasi. Sasa ameanguka katika penzi Tasliti, amependa sana, amependa sana ule binti. Kayaacha mapochopocho, vyakula vizuri babake mzazi na sharubati tolatola, asizione hizo, akaondoka akamfuata ule muuza matunda Kariakoo. Wanakwenda kulala kwenye gayagaya. Gayagaya ni mkeka, wanalalia kirago cha miaa na ugali wa dagaa, wafaa kulumangia. Binti ameanguka katika penzi Tasliti, penzi la ndani kabisa. Alikuwa katika nyonda. Nyonda ni mahaba, ni mapenzi makali, nyonda. Akaenda kuishi na yule kijana kwa sababu alikuwa na nyonda naye. Nasema Joram, nazungumza kitu gani? Mimi ninakueleza vile. Ndio maana Waswahili wakapiga methali kusema Tasliti hushinda Beluwa. Beluwa ni balaa. Sasa ukipenda kitu kuliko maelezo, hauoni mpaka hatari. Hatari inashindwa ukikipenda kitu kupita maelezo, ukimpenda mtu kuliko maelezo. Ndio Waswahili kusema Tasliti hushinda Beluwa. Yule binti anaelezwa, kwa nini umeondoka katika nyumba ya babako yenye kila kitu? Anasema mimi nina nyonda naye huyo kijana, na wala msinizuie. Kila mara nikimuona moyo wangu nakuwa katika hali ya mtimbwiriko, yani ya furaha furaha, na kila mara nikimuona nakuwa katika biwi la furaha, yani furaha kubwa sana, furaha kubwa sana, nakuwa katika biwi la tabasamu taanusi, tabasamu la kupendeza. Nasema wala msinizuie, huyu ni dunia yangu. Kijana mwenyewe hana mbele hana nyuma, lakini ni mchapakazi. Inaonesha mbeleni huko atafanikiwa, na ni kijana muomba Mungu. Nasema Joram, nazungumza kitu gani? Ameangukiwa na kijani kibichi begani mwake, mwana wa panopano kafaa kumganda hivi. Yule kijana anamwambia, kweli wamenipenda mimi au umekuja kunizeveza? Alafu naambiwa babako anazo mistaki mapesa babako, mistaki mapesa babako, nisije nikaishi nao watu wakadhani nimependea mapesa mimi. Wewe umenipenda kweli au umekuja kunizeveza? Na unieleze ukweli, wewe unieleze ukweli. Nieleze ukweli, uko na nyonda nami au umekuja kunizeveza? Yule binti anamwambia, mimi nina nyonda na wewe, na penzi langu ni penzi Tasliti. Basi yule kijana kalipokea penzi la mwana wa panopano. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Nakueleza vile Tasliti hushinda Beluwa. Wabadu wakatabahu fakir, langu jina ni Joramu Nkumbi, na yeyuka katika biwi la Turuhani. Unaonaje hapo? Lumbi kila pahala. Naam.